Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Unajua mtu anayepiga kelele namna ile hapo hajakutana na sisi, unamwacha achongo. Leo ukakuta labda leo ndio furaha yake, kesho sio furaha yake, mwache atambe. Lakini Mkwakwani Tanga moto tunakwenda kumuonyesha kazi, tunakwenda kumuuliza ile nini wanakwambia ile ule mzunguko wa pili, ile nini wanasema nini, wanasema tulitoka sare pale, ndio kwenda kumuuliza ile sare ilipataje pataje. Unasema nani? Yani kwa ubora nilokuwa nao mpaka kuna timu zinatuogopa sisi, zikituona sisi daima mbele nyuma mwiko mbio. Sisi tunaogopeka. Muulize mtoto wa Mudi kama sasa tuogopeki, muulize mtoto wa Mudi anapotuogopa sisi, ana kiona tu daima mbele. Mtoto wa Mudi lazima asande, anatuogopa, tunatisha kama umeme.
Lakini kwa nini mmeamua kuchapa hiyo chapa ya hatuchezi lakini wakati mnakwenda kucheza na JKT?
Ndugu zangu, kwani Tanzania, Afrika Mashariki na Kati hajui maana ya tucheze? Tushamaliza ule mchezo, yani wanafanya kutulazimisha.
Lakini haihusiani na JKT.
Yani hii tunapeleka ujumbe. Unajua sisi tunapocheza Tanzania, Afrika Mashariki na Kati au duniani kote wanajua Dar es Salaam Yanga Afrika zinacheza. Unaona mtoto wa Mudi yuko nchini Morocco lakini asikiki. Tunasikika sisi tu. Hata ukiingia mtu tunasikika sisi tu. Na ndio maana tumeweka ile hatuchezi ili dunia nzima ijue kwamba kuna watu wanatulazimisha kwamba mechi ya tarehe 8 tulishaimaliza. Sasa hivi wanataka tukarudiana. Ndio maana hata juzi nimewauliza nikasema nitafutie mtoto wa Mudi msimu mmoja tukakutana mara tatu mfululizo. Nitajie mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana tumesema mechi ya tarehe 8 tushaimaliza, hatucheze. Alafu ndugu, ili wasijisaulishe, tunawakumbusha.
Kwa hiyo ili wasijisaulishe.
Yani kwanza kama bodi ya ligi alikuwa anajisaulisha, unajua sometimes unaweza ukalala ukaamka asubuhi sasa. Kwa hiyo hii bodi ya ligi wakiona kwamba wananchi wako serious ni kweli wacheze. Alafu niwaambie bodi ya ligi kucheza sio lazima.
Wapo serious.
Kucheza wapo serious.
Wapo serious.
Hapo nimeongea kidogo, yani nimechapia yani. Yani nawakumbusha. Alafu niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na bodi ya ligi, kucheza sio lazima. Kucheza ni hiari ya mtu. Si mechi tushamaliza tarehe 8.
Lakini na wao wanasema wao pia hawachezi Zanzibar.
Hapo hapo.
Wao wanasema inaitwa hatuchezi international.
Na nikwambie kitu. Sasa tunataka tuone ukubwa kati ya mimi na yeye. Sisi tunacheza, tunasema tucheze kwenye ligi kuu, yeye anacheza anasema tucheze kwenye CAF.
Hatuchezi international.
Mimi naona yule mtoto na hamu ya kwenda kucheza championship. Tena atashushwa yule mtoto yule. Asituige sisi. Unajua baba ameota ndevu na mtoto anataka kufanana. Yaani yule mtoto Mudi anataka fishi misiri ya kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani. Sasa asema acheze hapo aone atakachokutana nacho kule. Wewe unafikiri wale kasi wale kurudisha ile barua wamechemuka ile ngoma ngumu ile. Hata nani wale nani Bobongo wamechemuka kule.
Sio wenyewe mnafeli kweli mtoto boy.
Wameona ngoma ngumu. Sio tumefeli. Hivi ile ngoma ile unakwenda kuiamuaje? Na wakati kuna kipengele wao bodi ya ligi walijikanyaga akajifunga kifungo nywe pale. Kumnano kwenye mechi ya tarehe 8 saa 4 asubuhi walikaa kikao kwamba mechi iko pale pale na asiyekuja anyang'anywe pointi 3 muhimu. Sasa leo wewe unakuja kutulazimisha na wakati wenyewe mlishasema kwamba asiyeleta timu kwamba ananyang'anywa pointi 3. Sasa leo mnaanza kuzunguka kwamba zani oh sijui kuna mchezo utoke wapi?
Lakini wewe kama Mtanzania, hili swala la mtani wako, unaona bora tu akubaliane na maamuzi ya CAF kwenda kucheza Zanzibar ama irudishwe Benjamin Mkapa?
Na ukimwona kwanza kwenye mambo ya utani nitoe. Yule mtoto sasa hivi sio mtani wangu, mimi watani wangu, mimi watani wa roho yote ya timu mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili ndio watani zangu.
Kwa mtani wako
Lakini yule mimi mtani wangu labda Azam, hata Songea United ana ubora. Yaani yule mtoto wa Mudi nafananisha na ile Ken Gold ile. Sema utofauti wa mtoto wa Mudi na Ken Gold. Wewe ni Ken Gold wao changamka. Na siku zote ukimwona mtu anachagua uwanja, ujue pale ana jambo lake. Alafu jana nimemwona ile nani magoli yule. Eti amekaa uwanjani na ubonyeza bonyeza uwanja na ruka ruka. Akamwambia uwanja uko vizuri. Sisi hatupimi uwanja kwa kubonyeza bonyeza kwa miguu. Alafu uzuri, alafu niwaambie kitu. Uzuri CAF hajatokea Tanga. Ungekuwa umetokea Tanga ingeruhusiwa icheze Benjamin Mkapa. Kwani mtoto Mudi anachoogopa kule Zanzibar nini? Sisi wa Marekani tumefurahi mechi yetu kwa yeye mimi Mmarekani.
gharama, anatoa gharama, gharama
Alafu mimi kwanza unasema kwanza mimi mnavyoona mimi sio Mtanzania, mimi ni Mmarekani, aka Morocco, aka Mwarabu. Yaani mtoto wa Mudi leo anakula 4 kule, akija Zanzibar anakula 5, biashara imeshaisha. Kwani anachoogopa kwenda kucheza Zanzibar? Na wakati yote inaitwa Tanzania, ni muungano wa nchi, tumeungana sasa. Sasa anachokiogopa
Lakini nasema licha kuwa muungano, lakini timu inatokea Tanzania bara.
Tanzania bara, kwani kule kunaitwaje? Au kwa sababu kuna visiwa, lakini inaitwaje? Kunaitwaje sasa? Kuna tumeungana wote, tumekuwa Tanzania. Mchanga wa kule umetoka kule umeletwa huku, huku umepelekwa kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana, na ndio maana hata juzi nimeenda kuchukua ile muungano ile ili ule muungano iko ule uendelee. Sasa mtoto wa Mudi anachokiogopa Zanzibar ni anajua mambo ya kinyemba havuki maji.
Kwa mnatamani Naye kwenye FA
Mtoto Mudi, yani mtoto wa Mudi namtamani, yani mtoto wa Mudi namtamani kama mtoto anavyotamani ubwabwa. Unajua mtoto nani?
Hauogopi SGR, hauogopi Mpanzu.
SGR wapi? Ndugu zangu, mechi za watoto wa Mudi nyewe mnazifuatilia ndugu zanguni. Hivi kwa mechi hivi Paul alivyocheza vinne hivi. Hebu nitajie mechi gani hajatoka na penalti pale. Mechi zote penalti. Hebu angalia mechi ile, angalia ile mechi na dakika 140 duniani kote, nitafutie ligi kuu ikacheza dakika 140, tafutie duniani kote hakuna. Kwa hiyo mtoto wa Mudi ana 140 alafu na penalty moja. Hebu angalia pira ninaolishusha mimi. Pira uiname, pira uiangasure, no penalty, no foul, no 140, no offside. Lakini ingekuwa mtoto wa Mudi, haya, vi penalty kama vyote. Na yale matendo alomtenda yule mashujaa, Berekana anakwenda kuyalipa kule. Unaambiwa ukiishi kwa upanga utakufa kwa upanga. Sasa nani?
Vipi kwa Budo?
Mutale, watoto wa Mudi na wakumbushe na katikati hapo muda yule ambaye mimi namuitaga Saido aliyochangamka. Yaani yule ni Saido mtupu, tofauti Saido aliyochangamka. Juzi juzi tu hapo alikuwa anasema kiwango cha Mutale kimeisha, msimu ukisha ondoke. Sasa juzi tumeona amekutana na marefa leo mchango kule. Kashinda shinda umempa umempa man kuzodeke. Tayari wanasema kwamba Budo yuko vizuri. Sasa tunauliza watoto wa Mudi. Kwa hiyo msimu ujao bado wapo naye. Yaani ukisikia kwamba watu wanakwenda kuchukua ndio na mfu waliojifia ni watoto wa Modi. Nimekwambia mtoto wa Modi kama kweli ana uwezo kwenye ligi kuu kule ambako tunasema hatuchezi. Tunasema hatuchezi, ila kama ana ubora kweli mwambie aingie kwenye finali, apite kwenye finali. Kidume mimi kesho nakwenda kuingia finali kibabe. Alafu mimi natangulia geto na namsubiria mai.
Hapo kwa Mpanzu.
Mpango watu washaondoka na kichwa chake. Watoto wa Mudi hawana hela kumsajili Mpanzu, tena sio walimsajili, walimchukua kwa miezi mitano kwa mkopo. Na mimi nataka nishangae, unamsajilije Mpanzu na wakati timu yenyewe wa ukoo? Yaani ikitakiwa hela, yaani ikitakiwa hela ya kumsajili Mpanzu, akae babu, akae shangazi, akae bibi, akae kaka, mmoja kikataa tu pesa itoke, unawezaje kumsajili Mpanzu?
Amesajiliwa wanasema hizo propaganda.
Asajiliwe wapi? Ona ame muongo. Ame unajua kisha kuna mkangafu na wanzo kina kangara lolote linamtoka tu. Kwani ngoja, kwani huyu ame huyu nani huyu ame si ndio anawaaminisha, anasema timu bora, kumbe timu ni mbovu. Anawalazimisha watu wanaona embe, anasema papai. Ile timu ni mbovu. Ame sema waaminisha watu pamoja, anasema hii ni embe, kumbe sio, kumbe papai. Kwa hiyo ame ni muongo. Kwa ame pale na kwa nani? Kwa Mpanzu watu washaondoka na kichwa chake. Watu washaruka naye. Sasa msimu ujao watu unaambiwa ugali wa moto, mboga ya moto. Yaani ndani ntiti nje ntiti. Hapa Mpanzu kule Fei, mtoto Mudi lazima akimbie. Watu washaondoka na kichwa chake. Wewe tulia. Unakwendaje kumchukua mchezaji kwa njia ya kikoba? Unamkopa leo na yani kikoba unakopa leo na unaanza kurudisha kesho.
Lakini msemaji lao umemsikia?
Nani?
Nakwambia hivi, aliyekuwa wenu atakuwa wao, aliyekuwa wao atabaki kuwa wao.
Ana jipya. Nani? Nani? Ya hiyo nani Fei?
Fei alikuwa wenu, atakuwa wao, Mpanzu atabaki kuwa wao.
Sasa mtoto Fei bado nakupa za ndani. Fei Toto. Fei Toto bado ana mkataba na Yanga. Na ndio maana ukiangalia hata lile sakata la kipindi kile, asingeingilia mama sakata lile, mpaka leo tupo naye hapa. Kwa hiyo Fei Toto anarudi, unaambiwa wahenga anakwambia mwana kondoo aliyopotea anarudi zizini. Msimu ujao ndio maana mimi nimekwambiaje, ya tunapiga tu buba, unaambia huku Fei huku Mpanzu. Yaani hatari msimu ujao mtoto Mudi lazima akimbie mechi zote tatu. Watoto wa Mudi wamefuria, angalia convoy ile. Tunatoka zetu Tanga. Toto la Mudi acha life wa Morocco tumetulia zetu Zanzibar.